Yes, siku nyingine hii hapa Jumatano tena tumekutana hapa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, tarehe ni nzuri kabisa hii hapa kwa wale wapenda hesabu watakubaliana na mimi kabisa kuona namba hizi hapa jinsi zinavyogawanyika vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2022. Kwa wale waliozaliwa tarehe kama hii hapa basi ni siku njema sana kwa mpenzi mtazamaji. Karibu sana Kumekucha asubuhi hii hapa, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, na bila kupoteza wakati mimi nianze kunyambulia taratibu moja kwa moja magazeti yetu haya hapa, na kama kawaida basi tunaanza na gazeti la michezo, ndio linakuwa la kwanza kabisa liko juu hapa, na mimi nianze kukudavalua gazeti letu hili hapa. Spika Tulia ndo ametawala katika magazeti yote, lakini sasa tuanze na gazeti hili la michezo. Wenyewe wanakuambia mtaona mabosi wa hapa sasa ni mwendo wa kugawa dozi tu. Msome Oscar anakuambia msajili wote wa England, usajili wote wa England uko pale. Wanakuambia Nabi afanya umafia wenyewe, mwenyewe afunguka, Mayele atamba, kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji katika gazeti la michezo hili la Mwanaspoti. Katika Mwananchi wenyewe wanakuambia hapa watu 9 watiwa mbaroni kwa mauaji ya wanafunzi pale Sauti, ukurasa wa 3 vema kabisa unaikuta hii hapo habari. Wanakuambia Dr. Tulia ahidi mambo matatu ni baada ya kuchaguliwa na spika wa bunge. Anakuambia wagombea wenzake 8 waambulia 0. Zuhra aongeza idadi ya wanawake katika nafasi nyeti. Shahidi akana kuwekwa kizuizini. Pia anakuambia hapa Othman Juma Duni ataja vipaumbele. Gazeti la Nipashe wao wanatupasha kwamba Tulia bunge litahoji serikali kwa hekima. Anakuambia mrisi wa Maalim Seif ACT, anakuambia anza wa Thiron. Pia anakuambia daraja la Tanzanite lilivyo wakuna watu wa Dar es Salaam. Haueni kwa watumiaji bei za mafuta kushuka. Lissu Lema Ben Saanane watajwa kesi ya Mbowe. Gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia hivyo. Katika ukurasa wa nyuma pia anakuambia Nabi sasa awashukia wachezaji Yanga, Simba yanika mkakati wa ujenzi uwanja mpya, bilioni 20 za ipa jeuli CAF nayo yaruhusu mashabiki kama 35,000 hivi kuiona na ASEC Misosa kwa Mkapa, Mimosa kwa Mkapa pale, mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wanatuambia kwamba safari ya Dr. Tulia hadi uspika wa bunge, mpango ataka uzalendo bomba la mafuta, Misri yawekeza trilioni 3 hivi, anakwambia yazalisha abiria 2206. Bei za petroli anakwambia yashuka, dizeli yaongezeka, BOT yalizishwa kasi ya uchumi. Habari Leo gazeti hili hapa kama inavyoonekana hapo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Habari Leo, anakuambia wasanii wamlilia COSOTA, CAF ya ruhusu mashabiki Simba pamoja na Arsenal, tuko tayari kuivaa Ethiopia. Huyu ni Shem. Katika gazeti la Majira wao wanakuambia mwanafunzi amshtaki baba kwa kulazimisha ndoa. Pia nakwambia Zuhra Yunus mkurugenzi mpya mawasiliano Ikulu. Urusi na Marekani zashambulia mzozo wa Ukraine. Anakwambia ushindi wa Tulia uspika ni kimbunga. Anakwambia wapinzani wake 8 waambulia patupu, azoa kura zote. Anakwambia ni vyama vya Chadema, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na CUF, anakwambia vyaingia mitini. Duni atinga kazini, anakwambia mikakati mizito, siku 4 za moto kwa Ruteni uliozamalizika. Ukurasa wa nyuma anakwambia wazee Simba wataka ushindi, Pablo afunguka, mashabiki 35,000 kuiona Simba ase kikombe la ushirikisho. Yanga akili zote kwa Mbeya City.
Gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia mwanafunzi darasa la 4 auawa kikatili kunyofolewa viungo. Dr. Tulia atulia kitini apata ushindi wa 100%, anakwambia kutoka kwa wabunge 376, asema bunge lake litaisimamia na kuishauri serikali ipasavyo. Rais Samia kufanya ziara siku 4 Mara, anakwambia kukagua miradi ya bilioni karibia 1200, bilioni 126.2, ikiwemo ya ujenzi hospitali, barabara na maji. Pia kutembelea kaburi la hayati Mwalimu Julius Nyerere Mwitongo pale. Amteua Zuhura Yunus kuwa mkurugenzi wa mawasiliano pale Ikulu. 9 washikiliwa Mwanza mauaji ya mwanafunzi Sauti, dereva taxi. Ukurasa wa 5 unaweza ukaikuta vizuri hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia mwanamuziki Rihanna athibitisha ni mjamzito, mashabiki 35,000 kuziona Simba pamoja na Mimosas. Pia nakwambia hapa rekodi za Hamisi Kiiza ni hizi hapa. Katika gazeti la Uhuru anakuambia Rais Samia amteua Zuhura kuwa mkurugenzi wa mawasiliano pale Ikulu. Petroli mafuta ya taa yashuka bei, dizeli ya panda. Pia nakwambia hapa ni kishindo cha Dr. Tulia. Idadi ya wabunge walioomba kura za ndio spika katika uchaguzi wa bunge. Kicheko kila kona, majaribio daraja la Sarenda. Anakwambia madhara ya kuugua UTI kila mara ni haya hapa. Chongolo atangaza neema kwa wakulima wa pamba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia hapatoshi Burkina Faso, Senegal, AFCON, Tanzanite yaenda Ethiopian kibabe. Gazeti la Raia Mwema hili hapa wanakuambia muungwana ni kitendo kina Mdee wanasa, wanakuambia wajisalimisha kwa Spika Tulia, safari kuondoka Chadema ya Eva Ndugai, Dr. Magufuli watajwa, mauaji ya tikisa nchi, dereva taksi mwanachuo auawa Mwanza, mwanafunzi auawa Tabora, anyofolewa nyeti. Kesi ya Mbowe anakuambia shahidi ang'aka, wanawake wabuni staili mpya ya kujiuza. Katika ukurasa nyuma anasema pasiwanze, anakuambia ningekufa Cameroon pale, tuwaenzi wachezaji wetu Omari, Hamadhi Maudini, Dilunga Kizota ni Simanzi, Saidi Mwamba Kizota huyo, ile jina la zamani sana nalikumbuka kabisa. Wamachinga wenyewe wanakuambia bei petroli, anakuambia yashuka, dizeli ya panda. Rais Samia kunguruma mara siku 4. Dr. Tulia achaguliwa kwa 100%. Anakuambia jinamizi kutekeleza masoko laendelea kutawala. Jinamizi la moto hilo, mpenzi mtazamaji, anakuambia soko la Mbuluni la Mbuyuni Moshi nalo la teketea. Ukurasa wa nyuma nakwambia Wamachinga, kocha Yanga Sport Club hakuna wa kutuzuia. Wanakwambia Mungungu Simba hadi hali ni shwari. Mpenzi mtazamaji, magazeti bwana ndo hayo yote ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatano tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2022. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii hapa. Katika magazeti takriban yote anaonekana huyu hapa Dr. Tulia kama ile Jamvi la Habari wanakuambia Dr. Tulia atulia kitini, apata ushindi wa 100%, anaambia kutoka kwa wabunge 376, asema bunge lake litasimamia na kushauri serikali ipasavyo. Rais Samia kufanya ziara siku 4 pale Mara. Mpenzi mtazamaji, magazeti takriban yote leo yamempamba huyu hapa mwanamama kutoka pale Mbeya, Mnyakyusa huyu mpenzi mtazamaji, hapo kakaa kwenye kiti chake kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Magazeti yote ni pongezi hapa, akiwa pamoja na waspika wastaafu, huyu ni Pius Msekwa pamoja na Anna Makinda. Lakini naona hapa mzee wetu Job Ndugai hayupo, lakini alipaswa naye kuwepo hapa katika maspika wastaafu wote, angekuwa nao hapa kumpa sapoti pia mwenzao. Basi ndo huyu hapa anavalishwa koti lake la spika ili hapa kama unavyoona mwenyewe, basi anafurahia kabisa.
Cheo kizuri kabisa hicho mpenzi mtazamaji. Basi magazeti ndo haya hapa mpenzi mtazamaji, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema. Usiache kusubscribe channel hii hapa ili uwe wa kwanza kupata habari hizi hapa. Asubuhi njema.